Mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kubwa, kumbe alikuwa ni makini sana kujua ni nani aweze kushirikiana naye katika huduma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kusoma neno letu, neno letu la mwaka huu wa 2023, mwaka ambao tunayo matumaini makubwa sana, lakini ni mwaka ambao pia tunatakiwa tujipange vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu ambaye amenionea kidogo, nitakuwa nachomeka pia. Wakati naandaa nimetumia pia Biblia yangu ya Kiingereza, kwa hiyo sidhani kama ni shida kubwa, lakini nitazingatia muda. Kwa hiyo naomba mtu ambaye anisomee Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6, anzia tu mwanzo, japo najua kwamba mstari wetu wa kusimamia ni 17b, lakini ni vizuri kupata utangulizi kidogo. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu ambaye utakuwa umefungua.
Amen. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo akiongea na Timotheo anamwagiza. Lakini nilipokuwa naangalia Biblia ya Kiingereza naona kidogo msisitizo umekuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, nitasoma command, command, yani amrisha. Command those who are rich in the present world not to be arrogant, not to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Huku katika Biblia ya Kiswahili anasema muagize. Unajua kuagiza is a bit polite, unajua. Yaani nakuagiza fanya hivi, lakini unapokuja kusema una command, yani somebody has to do it. Yaani una mamlaka pale unatumia. Kwa hiyo nikapenda jinsi ambavyo NIV imeandika command, waamrishe matajiri wa sasa. Bwana asifiwe. Katika present world, in our present world, like now we are in our present world. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri, Timotheo anaambiwa uagize, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza anasema uamrishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa na neno ambalo linafaa hata siku za leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini matajiri? Alijua labda yamkini katika nyendo zao kuna nyakati inafika labda walikuwa wanaona kwamba utajiri wao ni muhimu sana kuliko Mungu ambaye amewapa utajiri. Bwana asifiwe. Anasema wasijivune. They should not be arrogant. Bwana asifiwe. Usijivune. Yaani hata kama umefanikiwaje, Biblia inakwambia usijivune. You should not be arrogant. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema wasiweke tumaini lao katika mali. Bwana asifiwe. Tunajua kabisa, tunafahamu kabisa ya kwamba kuna kushuka na kupanda. Kwa hiyo ukiweka tumaini lako katika mali, kuna siku mali inaweza ikakimbia. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba mtumishi wa Mungu kupitia Paulo anataka kuwaweka watu sawa kwamba tumaini lao liwe katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza anasema kitu ambacho nimenyofoa hapa ni kwamba not to be arrogant, usijivune. Yaani mtumishi wa Mungu, hata kama umefanikiwaje, hata kama mambo yamekaa vizuri kiasi gani, usijivune, maana sisi tunaongozwa na Biblia. Don't be arrogant. Sio? Waone wale ambao hata ambao hawajafika pale, kama we umefika out, pia ni watu wameumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Au pia ni viumbe wa Mungu. Kwa hiyo you should not. Yaani kama ulikuwa unataka kuelekea huko, hebu siku ya leo Biblia ikurudishe. Bwana asifiwe. Usijivune. Lakini jambo la pili anasema kwamba should not put their hope in their wealth. Usiweke tumaini lako katika mali. Usione kama mali ni kila kitu. Bwana asifiwe.
Okay, huyu anasema usiweke tumaini lako katika mali, lakini yamkini wengine wameweka tumaini lao labda katika watoto wao, labda katika waume zao, labda katika mambo ya kidunia hii. Bwana asifiwe. We should not, tusiweke tumaini letu katika mali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na la msingi, tumaini letu liwe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu liwe kwa Bwana. Anasema kwamba lakini waweke tumaini wale matajiri wa dunia hii, present world, lakini waweke tumaini lao kwa Mungu. We should put our hope in God. We should put our confidence in God. Bwana asifiwe. Tukijua ya kwamba Mungu yeye ndio anatufanikisha katika kila kitu. Sasa ukianza kujikita na mali, ukaona kwamba mali inajitosheleza, ukaona kwamba mali ni kila kitu, au ukaona kwamba labda umefanikiwa, labda una elimu, ukaona kwamba hicho ni kila kitu, hapana. Biblia inatuambia tusifanye hivyo. We should put our hope, tumaini letu liwe katika Mungu. Tumaini letu liwe katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo sana nikiwa na wazazi wangu, kuna wakati wazazi wangu, babangu mimi alikuwa marehemu, alikuwa ni afisa wa magereza. Kwa hiyo ilikuwa inafika tunakwenda tukiwa na likizo miezi mitatu. Kwa hiyo tunahama kwenye kituo chetu, inabidi tuhamie wapi? Tuhamie kwenye nani kule ambako tutakuwa likizo. Sasa nakumbuka nilipokuwa nasoma shule ya Majengo, nadhani niko darasa la 5. Kwenye huo mtaa tunapita, kulikuwa kuna nyumba, hata siwezi kutaja jina, lakini hilo jina la mwenye nyumba ninalifahamu, ninalikumbuka. Ilikuwa ni nyumba nzuri ya wakati ule. Yaani tukipita pale hatutoki salama. Tutaangalia maua, tutapita huku, tutafanya hivi. Yaani ni kitu ambacho unaona kabisa. Yaani ukipita mpaka inabidi wakati mwingine tubadilishe njia. Unajikuta kwamba unachelewa shule kwa sababu unapita kwenye njia ambayo ina nyumba nzuri. Bwana asifiwe. Lakini kumbe Mungu anatuambia hapana, hata usiweke, hata kama nyumba ilikuwa nzuri kiasi gani, hata kama mali zingekuwa nyingi kiasi gani, tusiweke tumaini letu huko. Bwana asifiwe. Tumaini letu liwe kwa Mungu. Bwana asifiwe. And mimi nadhani tumaini letu lilikuwa lina kwa Mungu, unaonyesha unyenyekevu. Unajua, yani unakumbuka kwamba si kwa akili zako, ni Mungu amekusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata wale ambao bado iko siku na wenyewe Bwana atawatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hili neno, linatupa kuchangamka ndani ya moyo. Lakini hata coin, hata sarafu ina pande mbili. Bwana asifiwe. Kuna upande huu bado ni sarafu, kuna upande mwingine bado ni sarafu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba watumishi wa Mungu tunayo kazi. Tunayo kazi. Kwa sababu sio rahisi umtumainie Bwana hivi hivi. Yaani wewe ibada unakuja unavyotaka, Bwana asifiwe. Yaani unaenda the way unavyotaka wewe. Maisha yako ya kiroho unaendesha unavyotaka wewe. Maisha yako ya kiroho hautaki yafanane na yale maagizo ambayo tunayapata tunapokuwa nyumbani mwa Bwana. Maagizo ambayo mtumishi wa Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu litajengwa. Tumaini letu litakuwa thabiti pale ambapo tutakapojibidisha sana. Mimi huwa napenda sana kujihoji. Hivi kweli mwaka huu mimi, yani ninapokuja mwanzo wa mwaka napata shida. Najua kabisa kuna A sijafanya, sijaenda vizuri katika hili kiroho, sijaenda vizuri katika hiki. Lakini unakuwa kana kwamba una uhakika ya kwamba utapata tena nafasi nyingine ya kutengeneza na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafasi ni sasa. Yaani watumishi wa Mungu, nafasi ni sasa. Mimi huwa ni mfuatiliaji, yani napenda, ndio hivyo nilivyo, napenda kufuatilia. Unaweza kuniona kama huyu mama ongei au nini, lakini huwa napenda kufuatilia vitu na napenda details za vitu. Sasa nakumbuka mchungaji Tita tumekuwa naye yapata wiki mbili, tulikuwa na somo zuri, yani somo ambalo karibu kila mmoja wetu alijiona kwa kweli kuna vitu anatakiwa arekebishe. Sijui mnanielewa, sijui mlikuwepo tulivyotoka hapa na mtumishi of course sio kama mimi ndo niko perfect, na mimi haya mambo yananirudia mimi hivyo. Mpaka jana nasema oh, Mungu nisaidie, lakini Januari haijaisha, basi nitatafuta siku moja. Lakini tuliambiwa siku ya kwanza ya kazi.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameelewa na wanafanya, lakini tulikuwepo ni wengi sana. Tulikuwepo ni wengi sana. Na ambao tukawa convicted, tukaona kabisa kwamba hatuendi kama vile Mungu anavyotaka kwenda. Tulikuwa ni wengi sana. Lakini nakuwa naangalia hivi, okay, na mimi mwenyewe pia bado ndio, na mimi pia sijafanya, lakini hiyo hainizuii kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo kitu kinachoendelea sio kizuri. Unajua unapofika ukiona kwamba hii mali Bwana, Mungu atanisaidia, yani huwezi kujua mwaka kesho ni kitu tofauti. Huwezi kujua. Una uhakika gani kwamba utakwenda mwaka kesho? Una uhakika gani kama hiki kitu utafanya Februari? Inapokuja ni ile tu kwamba okay, hii hela lo, nadhani hapa wafanyakazi wanatakiwa hivi, hiki kinatakiwa hivi, ni ile kuweka mambo yetu mbele. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa kitu ninachoongea. Ninajaribu tu kuunganisha haya ya kuweka tumaini letu kwa Mungu na kitu ambacho nimekiona hivi karibuni. Yaani ninachotaka kusema ni kwamba na mimi ni mmoja wao umo umo mkosaji. Au mchelewa kufanya hatua, sio mtekelezaji. Lakini tuko wengi kanisani kwetu, tuko wengi. Mungu yeye mwenyewe ndio anajua hivi ni wangapi hata hapa tulipo ambao lile neno ambalo kweli tulipondeka moyo tukaona kwamba kweli tunamkosea Mungu, and like you are committing the whole year. Unakabidhi mwaka mzima, kazi yako mwaka mzima, Mungu awe na wewe. Lakini tulielewa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, utajiri kweli upo, lakini roho ya kubadilika ni muhimu sana. Roho ya kukubali mabadiliko ni muhimu sana. Kwa sababu mimi wakati mwingine huwa nakaa tunawaza hivi jinsi ambavyo tunabarikiwa kupata walimu wa aina hivi, kama kweli hata watu 20, hata watu 30 wangekuwa mbali sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema, watumishi wa Mungu, tumaini letu liwe kwa Bwana. Tumaini letu ni pamoja pia na kukubali yale ambayo wamefundishwa na kuyatekeleza. Mimi jana nimewaza sana, kasema Mungu wangu, hivi tarehe 20, hebu nisaidie, labda huu mwezi una siku 31, siku moja nione nafanya kitu gani, napeleka sadaka. Kwa sababu nakabidhi shughuli zangu, nakabidhi kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina inasema kwamba atabariki na ghala, yani na mambo mengine yote Bwana atashughulika nayo. Kwa hiyo tunafurahi, tunapata neno, ni vizuri, lakini ni vizuri zaidi kuona tunajipangaje. Kwa sababu haya ahadi za Mungu is give and take. Yaani Mungu anafanya, lakini sisi pia kama watoto wake, kama wanafunzi wake, lazima tufanye. Haiwezekani kwamba wewe utasema utaendelea hivyo ulivyo. Mwaka jana unajua kabisa kwa jinsi ya rohoni haukuwa mwaminifu kwamba kutoa zaka au hutoki kabisa. Na hata kama ukitoka umeshakata. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametupa mwaka huu. Mungu ametupa mwaka huu. Yamkini Mungu ametupa mwaka huu uwe mwaka wa kuona kwamba hapana, hapa nilipokuwa naenza, hebu niangalie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumwamini Bwana ni totality ya vitu. Sio tu kwamba mimi namwamini Bwana nimeokoka. Matendo yako yanaonekana kama kweli unamwamini Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumaini letu, watumishi wa Bwana, tumaini letu liwe kwa Mungu. Hivi vitu vinapita, hivi vitu vinapita, lakini as long as Mungu ametupa mwaka 2023, hebu vyale ambao tunaamini, kila mtu anajijua, kila mmoja anajijua. Wewe unajijua kama uko vizuri katika maeneo yote ni vizuri, basi muombe Mungu akusaidie usimame. Bwana asifiwe. Usimame kwenye yote yale ambayo unafanya. Lakini mimi ninachoamini, kama mimi mwenyewe ninavyosema, yamkini wako watu kama mimi. Sasa huu mwanzo wa mwaka tuseme tutatajirishwa, tujipange. Yale maeneo hatufanyi kwa uaminifu, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa kufanya hivyo tutaonyesha kabisa kwamba tunamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Yeremia kwa kumalizia. Tuangalie Yeremia, bado kidogo tu maandiko kama mawili. Tuangalie Yeremia 17, nadhani mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Kitabu cha Yeremia mlango ni ule wa 17, mstari wa 7, mstari wa 7 hadi wa 8.
Okay, ngoja nisome. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa. Kumbe tunapomtegemea Bwana straight away tunakuwa tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache na mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mimi mstari wa 8 nilivyofanyia majumuisho ni kwamba unatajirishwa. Yaani ni kutajirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule ambaye anayemtumaini Bwana. Hebu twende tuangalie Zaburi tena. Na maliza sasa hivi. Zaburi, twende tuangalie Zaburi, Zaburi 2 na mstari ule wa 2. Zaburi. No. Zaburi 1. Zaburi 1. Zaburi 1 mstari wa 2. Na wa pili na watatu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Huu si ndio utajiri? Yaani kama kila unalofanya linafanikiwa, si tayari unakuwa uko katika hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa kumalizia kitu ninachotaka kusema au kitu ninachotaka kusisitiziana, tujitahidi kwa jinsi ya rohoni. Tujitahidi kwa jinsi ya rohoni. Twende ile na neno langu la mwisho ili tunashirikiana mara mwisho, waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana na mstari ni ule wa 2, neno ambalo tunalijua, maana tunasema mwaka wa raha, mwaka wa nini? Mwaka wa kutajirishwa. Basi tuangalie pia maandiko yanatuwekaje. Waraka wa 3 mstari ni ule wa 2.
Amen. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Bwana asifiwe. Yaani ukichezesha chezesha hii mstari ni kwamba ili tuweze kutajirishwa. Yaani najaribu tu kuchomeka chomeka maneno ili tuweze kutajirishwa. Tunatakiwa tufanikiwe rohoni. Tufanikiwe kwa jinsi ya rohoni. Bwana asifiwe. Baba yetu na Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Asante kwa sababu ili andiko au haya maneno tumeshirikiana hayatatuhukumu tukiwepo duniani, lakini Bwana umeachilia kwa sababu unataka tujipange na tuweze kuadibika katika haki, ili tuweze kuishi sawasawa na jinsi Mungu unavyotutarajia. Wabariki watumishi wako wote waliolikubali hili neno, waliolipokea hili neno kana kwamba linafaa. Nami ninaomba kwa jina la Yesu neno hili Mungu liweze kuzaa matunda. Ninakushukuru Mfalme, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la uzima. Naomba usimame pale kwenye kiti ulipo, tumia dakika moja au mbili kuzungumza kitu chochote, kumwambia Bwana kuhusiana na neno la leo, ya kwamba tunataka mafanikio, tunataka ustawi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mwaminifu, asante mfalme wa wafalme. Bwana, asubuhi ya leo tena umesema nasi kwa habari ya neno la utajiri, ya kwamba utajiri hautakuja bure, nasi tuna kitu cha kufanya mbele zako. Baba, tusaidie kwa mwaka huu tena, Mungu wetu, tuende tukatende kazi iliyo njema, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kustawi, tuwe kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaotoa matunda kwa wakati wake, na umesema wala jani lake halitanyauka, ijapokuwa jua litapiga, ijapokuwa mvua itanyesha, japokuwa kuna upepo, lakini wale wanaokutumaini wewe watatofautishwa na watu wengine. Tusaidie neno likapate kuwa la faida, likamfae kila mmoja kwa mwaka huu, likalete mabadiliko katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza na kukuhimidi. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Kati naomba tusogee mbele ili